Moja kati ya vitu ambavyo msanii yeyote anatakiwa awe navyo ni ubunifu. Yaani haijalishi yuko stejini, yuko sehemu yoyote, inabidi awe mbunifu. Na mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale aliwahi kusema hata kama una vyeti labda una degree au una masters, lakini kama sio mbunifu, ina maana yeye darasa la saba atakuita na atakuajiri na utakuwa chini yake. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu si tu ubunifu, sio tu ubunifu kwenye kuandika mashairi au kwenye kuimba, lakini pia ubunifu inabidi uwepo kwenye zile music video ambazo unazitengeneza, lakini pia kwenye sharing na kufanya promotion ya ngoma zako pia inabidi uwe na ubunifu wa aina fulani, lakini si tu kwenye sharing na promotion, when it comes to performance, pale ambapo unasimama stejini inabidi uje na vitu vya tofauti ambavyo vitawafanya mashabiki zako waweze kuwa excited na kile kitu ambacho umekuwa ukifanya na uweze kuteka attention yao, na hiyo ndio utakuwa umejitengenezea package nzima ya artist au music artist ambaye unafanya vizuri kwenye industry. Sasa huyo mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, mapema hii leo yuko na show yake Las Vegas. Navyo vitu vingi ambavyo inabidi nikusogeze navyo this time around ambavyo vinahusiana na mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, ambaye this time around yupo kwenye tour yake ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour, ambayo ilimfanya yeye aondoke nchini toka tarehe 2 Septemba, yeye akiwa pamoja na Ibrahim na Mpunga, namzungumzia mtu mzima Ibra TZ, wakaelekea nchini Marekani kwa ajili ya tour yao ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour, ambapo tayari wameshafanikiwa kumegua show 4 kutoka katika muunganiko wa show hizo. Show ya kwanza walifanya Ohio siku ya tarehe 4 na ilikwenda poa. Tarehe 5 wakafanya show yao Houston, Texas, moja kati ya show ambazo zilikuwa poa kabisa. Tarehe 18 wakakiapenisha Phoenix, Arizona, ni moja kati ya show ambazo ziliweza kwenda poa, lakini mapema leo kina happen Las Vegas nchini Marekani. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba nitakusogeza na chochote ambacho kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka ku like, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile entertainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile entertainment zote kali from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine, from yani siku zote sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. By the way, nipende kutoa shout out kwa net kutokea 254 Kenya. Tumekuwa tukiona comments zenu kwenye comment section kwamba mnaelewa kile kitu ambacho tumekuwa tukikifanya. Lakini pia wanet kutokea hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania mmekuwa mkishow love as well. Lakini pia wanet kutokea 256 Uganda tumekuwa tukiwaona the way ambavyo mnadropisha comments zenu kwenye comment section. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitu inspire day and night na kufanya sisi tuendelee kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kukupatia zile content ambazo umekuwa ukistahili day and night. Hasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize ameweza kushare kupitia katika Insta story yake mapema leo the way ambavyo yuko very excited kwenda kufanya show yake Las Vegas. As we all know, Las Vegas ni moja kati ya majiji makubwa nchini Marekani ambayo huenda likamtengenezea connection nzuri msanii wetu mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, ya kuweza kupata connection maybe na wasanii wakubwa, kutokana kwamba Las Vegas ni sehemu moja kubwa na ni moja kati ya point ambayo inawakutanisha watu wengi. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba inaweza ikamtengenezea connection ya kufanya collab na wasanii wakubwa, lakini pia si tu kufanya collab na wasanii wakubwa, lakini kuweza kupata exposure kwenda kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakisikia muziki wake na wamekuwa wakisikiliza ngoma zake. Nazungumzia hit song kutoka kwa mtu mzima Jeshi, lakini bado walikuwa hawajawahi kumuona live. Moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa zikikimbiza sana kwenye shows za Harmonize pale ambapo anasimama stejini ni pamoja na ngoma ya Teacher, moja kati ya ngoma ambayo ipo kwenye maadhi ya amapiano, na ngoma hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kumpa mafanikio makubwa mtu mzima Jeshi, na pale ambapo akizifanyia performance, kama umebahatika kutazama show zake na hisi utakuwa umeelewa kile kitu ambacho nakuwa anakimaanisha. Pale ambapo anakifanyia performance ngoma hiyo inakuwa kweli ni shangwe la kwenda juu. Imemaliza wiki 3 katika mtandao wa YouTube, lakini watu zaidi ya milioni 4,300,000 wameitazama, huku imekaa namba 7 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini imepata likes zaidi ya 63,000 na dislike 4,100, huku ikiwa imepandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Jeshi ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000 na imedropshiwa zaidi ya comments 9,500 katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya ngoma ambazo zina ushawishi mkubwa ndani ya game la muziki wa Bongo Flava, lakini pia Huenda ni ngoma ambayo itaweza kumpatia connection kubwa yeye pamoja na wasanii wakubwa. As we all know kwamba wasanii wakubwa this time around wamekuwa wajifichi pale ambapo wakielewa ngoma fulani ni rahisi sana kuweza kukuapproach kwa ajili ya kufanyia remix ngoma husika. Last time tulimuona mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul, wengine wakipenda kumuita Simba pia na majina mengi kibao. Tulimuona akizimikia ngoma ya msanii kutokea nchini Kongo na si mwingine ni mtu mzima Innoss'B, na ngoma hiyo ilifahamika kama Yope. Na Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, akaamua aweze kumvuta mtu mzima Innoss'B mpaka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, wakaweza kurekodi Yope Remix, na ni moja kati ya ngoma ambazo zina watazamaji wengi katika mtandao wa YouTube. Unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima Justin Bieber all the way from USA alizimika na ngoma moja ambayo imefanya poa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nazungumzia hit song ambayo inafahamika kama Essence, moja kati ya ngoma kutoka kwa mtu mzima wa Wizkid Dayo pamoja na mwanadada ambaye anakimbiza this time around Tems. Aliona sio kesi wala sio dawa kuweza kumapproach mtu mzima Wizkid kwa ajili ya kuweza kuifanyia remix Essence, na ni moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa zikikimbiza sana this time around, Justin Bieber featuring Wizkid and Tems kwenye remix ya Essence. Sasa let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara Tanzania, muda ambao anaenda kuwaparaa wakazi wa Las Vegas mapema hii leo. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku ya jana aliweza kuweka wazi kwamba hatakuwa tayari au zile tarehe ambazo zilifahamika kwamba mtu mzima Jeshi ataweza kuwaparaa wakazi wa Canada pamoja na sehemu ambayo inafahamika kama Sweden, aliweza kuomba radhi na kuweza kutoa taarifa kwamba hataweza kufanya hivyo kutokana na vizuizi tofauti tofauti ambavyo ameweza kukutana navyo. Na kikubwa pia ambacho kinaendelea ku happen this time around katika game ya muziki wa Bongo Flava ni pale ambapo wabongo wengi tunasubiria siku ya kesho, the way ambavyo kitaweza ku happen itakuwa ni tarehe 24, moja kati ya siku ambazo zitakuwa na ushindani mkubwa kutoka katika record label ya Konde Music Worldwide ya mtu mzima Harmonize pamoja na record label ya Next Level Music. Nazungumzia record label ya mtu mzima Rayvanny, Vanny Boy, Toila China, kutokana kwamba record label zote zinamtambulisha msanii wao. Konde Gang chini ya mtu mzima Jeshi wanamtambulisha mtu mzima Cheed, lakini pia as we all know kwamba record label ya Next Level Music ambayo pia ni tawi la WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale wanamtambulisha msanii ambaye anafahamika kama Mac Voice, mmoja kati ya wasanii ambao waliwahi kuwa signed chini ya msanii mkongwe hapa nchini Tanzania, si mwingine ni mtu mzima Chege Chigunda. Kwa hiyo kesho itakuwa ni moja kati ya siku ya kihistoria kutokana kwamba record label zote hizi mbili zitaweza kumtambulisha msanii wao. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa anategemea kwamba una maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. E bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa pia inabidi ufahamu kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.